Tegemea baada ya mradi kukamilika, visima hivi vitakuwa na uwezo wa kutoa takriban lita milioni 2.1 za maji kwa siku. Ni mradi mkubwa, ni mradi muhimu, na nia ya serikali kama ninavyosema wakati wote ni kuhakikisha kwamba Watanzania wote kama wako mjini, kama wako vijijini, lakini wanapata maji safi na salama. Na kama tulivyoeleza kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba ifikapo mwaka 2020 katika maeneo haya vijijini yatapata maji kwa asilimia 85 na kwenye miji ya wilaya yatapata maji kwa asilimia 90. Katika maeneo haya kuna miradi mingi, mradi mmoja huu, kuna mradi mwingine unaotokea Shinyanga ambao unakwenda Nzega, Igunga. Kuna baadhi ya vijiji hapa vinapata maji, vile vitapata maji kutoka Lake Victoria. Kuna maeneo mengi Watanzania wanahitaji kuchimbiwa maji, na nyinyi ni kampuni ya serikali ambayo tuliona tukiwapa fursa hii na mkafanya kazi vizuri, mnaweza kwanza nyinyi kujiendeleza na mkaa kampuni kubwa, lakini kwa spidi mnaokwenda nayo, mimi kama waziri nitashindwa kuwasubiri, kwa sababu hapa na vitu viwili vya kupima. Niendelee kuwasubiri nyinyi miezi mitatu, wakati nawasubiri nyinyi miezi mitatu, Watanzania wengi wanakosa maji. Sasa mimi kama kiongozi lazima nifanye maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, right decision nifanye kwa right time, vinginevyo sitotimiza wajibu wangu. Kwa hivyo naomba mujipange. Najua hii imetokea tatizo, lakini mujipange huko mbele kwamba lazima kabla ya kwenda kufanya mujue kuna miamba aina gani. Nafikiri kwenye map na geologist wanaweza kutuambia at least tujipange, lakini mara hii imeharibika, mara hichi kimeharibika, sio sahihi. Sitaki kujipretend kwamba hili jambo nimelipenda, hili jambo sio sahihi. Wananchi hapa wamesubiri maji muda mrefu, bomba litakopita, wananchi wamesubiri maji muda mrefu, na nyinyi tumewapa mradi huu kama ni sehemu ya serikali, lakini lazima mubadilike, muhakikishe kwamba mnafanya kazi, mnajipanga vizuri ili kazi imalizike kwa wakati. Nyinyi wahandisi na mimi mhandisi tunajuana, na kabla ya kufanya kazi tunaangalia changamoto zote zinazokuja mbele yako.